Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Inakuwaje Bongo Tanzania? Mimi naitwa JP Mchizi Kichizi. Siko poa sana WCW kuweza kuenjoy kina manoma sana. Uso bana. Leo niko na Jasinta Makwabe, ni moja ya mamodo wakubwa sana kibongobongo, wanafanya fashion vizuri kabisa na imani unamfahamu. Sio kwa mara ya kwanza kumtazama Dozen Selection, lakini itakuwa zaidi kuweza kumjua zaidi. Au sio bana? Jasinta Makwabe.
Mambo.
You good?
Chizi kichizi.
Niko vizuri.
Niko poa, za kwako?
Niko vizuri sana. Karibu sana Dozen Selection.
Thank you so much.
Leo ni WCW, kwa hiyo tuko na sio mbaya kwa kutafuta WCW.
WW, right? WCW, Woman Crush Wednesday.
Yes. Yes.
Okay.
Kwa hiyo tuko na sio mbaya kwa kupata wewe, kwa sababu tunaamini una nafasi kubwa sana mpaka sasa hivi.
Thank you for having.
Au wewe uamini kama una nafasi kubwa sana mpaka sasa hivi?
Nafasi zipo kubwa sana. Asante kwa hiyo nafasi ambayo ninayo. Thank you so much. Yeah.
So, unaonekana ni mtu ambaye ni chizi picha, niseme hivyo. Sio kama nimekutukana, hapana. Ni chizi picha. Instagram mchizi kichizi picha. Instagram page yako imejawa na picha kali. Alafu ni eneo tofauti tofauti. Yaani kila siku lazima utapata picha mpya. Kwa nini hivyo?
Ukishakuwa mwanamitindo, I think hiyo ndo sifa ya kwanza. Lazima uwe na picha mpya kila siku. Kwa sababu watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe pia ni watu tofauti tofauti. Kuna wengine watatamani uwatangazie nguo za ndani. Kwa hiyo wanataka waone ukiwa umevaa nguo za ndani unakuaje. Kuna mwingine anataka aone umevaa kitenge. Kwa hiyo mtu anataka aone nguo ya kitenge ukivaa unakuwa na muonekano upi. Kuna wengine wanataka kufanya matangazo ya kofia, mashati, manini. Kwa hiyo you have to have picha tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti, nguo tofauti tofauti. Yeah, so.
Kazi yako bana, nilisikia kwamba nyumbani kuna mama alikuwa anagoma sana.
Sana.
Lakini baba alikuwa ni fresh na support. Hivi sasa hivi mama akiona the ambavyo unapambana yani umeanza kuonekana ile, anajisikiaje?
Mamangu, unajua wazazi bana, wazazi wanataka kuona unafanikiwa. Hiyo ndo aim. Uwe ni mkulima, uwe daktari, uwe nani. As long as unachokifanya unafanikiwa na unasaidia watu ambao they are surrounding you au familia yako, that's it. As long as hufanyi pia kazi ambayo iko haramu, labda unauza vitu gani ambavyo sio sahihi. Lakini mwanzo of course alikuwa anazingua kama mzazi, wana mitindo au modeling. Modeling ni kitu ambacho ni kikupana zaidi na vitu vingi sana. Kuna muda mwingine unapata kazi ambayo unalipwa vizuri lakini mavazi yake sio mazuri Kiafrika. Kwa hiyo mzazi wangu alikuwa na mind kutokana na mavazi tu, sio kwa sababu ya kazi kama hiyo. No, ni mavazi ambayo nilikuwa navaa. Umevaa bikini kwenye video na mtoto wa Kristo unasali Jumapili kila siku Jumapili, unajua ile. Kwa hiyo kama picha sio picha nzuri. Lakini sasa hivi I make money na muhonga mamangu. So kila siku naambia, so mpata kazi gani sasa hivi? Fanya kazi. Sasa hivi tena ni mtu ambaye ana insist kwenye kufanya kazi, like work hard, nini nini, achana na watu, si nini. Sasa hivi tena amekuwa on my side. So I'm happy.
Okay.
Yeah.
Jasinta, tukutambue kama wewe ni modeling, unafanya modeling lakini sio video vixen.
Yeah. Mimi sio video vixen. Nishasema kila siku video vixen ni mtu ambaye anafanya tu video. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kaamua kufanya video ukawa video vixen. Yes. So mwanamitindo ni wanamitindo ni pana sana. Ni kama wanavyosema sanaa. Sanaa ni sanaa ya kuna waimbaji, kuna wachezaji, kuna watangazaji. Yaani sanaa ni pana sana. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya kila kitu. Naweza nikatangaza nguo, naweza nikatangaza nguo, kufanya music videos, naweza nikatangaza nguo, naweza nikatangaza kila, yani kila kitu kinachohusiana na modeling. Pia I'm an actress. Mimi ni actress. I mean, mimi ni mjasiriamali. Mimi ni nadili na mifugo. Do you know that? Nadili na mifugo sasa hivi.
Mifugo ipi?
Nadili na ufugaji.
Ni ng'ombe ha?
Ng'ombe, ufugaji, yeah. Kwa sasa hivi mimi ni mjasiriamali na I'm opening my store very soon, fashion store. So ni pana sana.
Vitu vingi sana.
Yeah, mimi sio vixen. Vixen ndio mwana kwenye video peke yake. Na vixen hana sifa kwa mtu yoyote anaweza kuwa kwenye video. Yaani mtu yoyote awe kilema, awe kipofu, anaweza kuwa kwenye video. So mimi I have qualities za kuwa mwanamitindo.
Okay.
Yes.
Sema wewe ni mtata sana yani. Yaani inaonekana mwanzo unavyojibrand kwamba Jasinta Makwabe analipwa milioni 2 kufanya kazi, zaidi ya hapo hafanyi kazi tena. Yaani milioni 2 na kuendelea zaidi. Bila hivyo hafanyi kazi. Ikafanya haijatokea kama kuna watu wanakuogopa sana yeye.
Sio tu kuogopa hadi kutukanwa. Mtu anahisi kwani una kitu gani special? Mbona tunalipa watu 100,000, 200,000. Wewe ni nani mpaka tukupe milioni 4, milioni 3? Kila mtu ana misimamo yake katika maisha. Mimi najua naamini kuna sababu wewe unafanya kazi na Dozen na sio na TV yoyote au online TV yoyote. Una sababu zako. Una misimamo yako na sababu zako. So kila mtu ana sababu zake na misimamo yake katika maisha. Kuna vitu ambavyo mtu anafanya na hiki nafanya hiki sifanye. Kila mtu ana misimamo yake katika maisha.
Understand? Na watu wanaona huyu ameoa mwanamke mweusi au mwanamke mweupe, ni misimamo yake, yeye anataka mtu aina hiyo. You understand? Kuna watu wanasoma, wana degree, bado wanataka masters, bado wanataka PhD, ni misimamo, anataka yeye ndo anataka hivyo. Kuna mwingine sisi hapa tumesoma tu degree inatosha. Yaani unaniambia kusoma masters, sitaki kusikia. Kwa hiyo kila mtu ana misimamo katika maisha. Kwa hiyo when it comes to kiasi gani nafanya kazi ni kutokana na nilipoanzia. Sijaanza na milioni 2. Nilianza na 500,000 na the first videos nimeanza na 500,000. Kwa kama mtu aliniamini first video ya kwanza ambayo nimeanza sijui A wala B kuhusu videos, nimelipwa 500,000. Afu uje unipe 200,000 sasa hivi. Ah, sitakuelewa. Nimeanza 2016 unajua. Kwa kama mwaka 5 nahisi. So siwezi kuwa nalipwa same price toka nimeanza mpaka sasa hivi. Nakuwa na skills tofauti tofauti, experience tofauti tofauti, kwa hiyo lazima pia na pesa inapanda. You understand? Kwa hiyo imefikia tu mpaka sasa tena sio milioni 2 sasa hivi. Si milioni 5. Video, yani kama huna videos, yani maana hata sasa kufanya video sasa hivi.
Okay. Ina faida lakini mpaka sasa hivi.
Of course, unizoezoei. Kwa sababu imagine mtu anataka nilipe labda 100,000 kwenye video. 100,000 mimi nikitoka Masaki hapa nikaenda Sinza, 100,000 imebaki shilingi ngapi? 70,000 au 80. And then sijala, sijanunua kiatu, kiatu kimoja 100,000. Kwa hiyo inabidi you have to think about na have bills to pay. Naishi kwenye nyumba ambayo inabidi nilipe pango, sijafikia, sijanunua bado nyumba yangu. Have to have a car and all that. Kwa hiyo nikiendelea kutumia 100,000 kila siku, lipo 100,000 kila siku, nitafika wapi? Kuna maendeleo pia. Tuna familia wengine tunategemea katika familia zetu. Watu kama tupo watoto kama 100 hivi. Na mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo I have to take care of my siblings, have to take care of my mom, have to take care of myself.
Okay.
So yeah.
Unaongea sana lakini ndio fresh. Watu wanazidi kuelewa vizuri kabisa. Nafikiri ndio itakuwa mara ya mwisho watu leo wataelewa kwamba kwa nini Jasinta hapendi kuchukuliwa poa, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwenye kuchukuliwa poa huko pia inawezekana umejibrand sana. Mimi natamani kujua Jasinta lini aligundua kwamba anaweza kufanya modeling.
Actually mimi nilikuwa sijui modeling ni kitu gani kipindi nakuwa. Lakini mtu ambaye nimekuwa napenda picha. Yaani napenda picha. Ni kitu ambacho yani sikuwa nawaza kuhusu nguo, lakini nimekuwa napenda picha. Lakini pia imefika kama darasa la 5 6 hivi nikaanza pia kupenda nguo sana. Yaani nilikuwa picky kwenye nguo, nguo gani sitaki, nguo gani nataka. So nimekuja kujua modeling vizuri baada ya kuingia form 3 I think. Nimeenda boarding school form 3 nikaanza kuna zile fashion show za shule. Unajua eh? Fashion show kwa sababu ni mrefu, kembamba and all that, nikawa naambiwa ni showcase fashion show za shule. Kwa hiyo nikaa nafanya, lakini sijui bado ni kitu gani. Sijui kama naweza nikafaidia kutokana na modeling, nilikuwa sijui. So nika form 3, form 4, nikafanya acting shuleni pia. Kwangu okay, I can act. Actually I used to love acting than modeling. Lakini ninavyozidi kukua, gombea umisi, wewe ni mrefu, wewe ni mzuri, sijui nini nini. So nikajikuta napenda sana modeling kwa sababu napenda fashion, napenda picha. Nakumbuka boarding school mara nyingi every weekend. Hata kama nimetumia 30,000, 20,000 nyumbani, I have to make sure nachukua picha, hata kama nikilipia hela yote, hata kama nikibaki sina hela ya pocket money. As long as nimechukua picha, I'm happy. So nilikuwa na like 3 or 4 albums. Watu wanashangaa hivi msichana kaja kupiga picha shuleni au? So every weekend lazima nipige picha. Nikakuwa napenda picha, napenda picha. Baadaye fika form 6 ndo nikajua okay, modeling ni kitu gani. Nilivyoenda chuo sasa 2016 ndo nikajua okay, kwa hiyo this is modeling. So I can get money. So naweza nikalipwa hela nzuri, naweza nikafika sehemu fulani, naweza nikanunua nyumba, naweza nikanunua gari kupitia modeling nikijitambua. And lucky enough nikutana na watu ambao pia kwenye industry ya modeling ndo akawa ananielekeza do this, do that, usiwe cheap, set your standard kwamba labda unafanya kazi hii kwa kiasi fulani, kama ni matangazo, kama ni nini, kama ni nini. Jiwekee limit ya kufanya kazi. Sio kila hela inayokuja tu unafanya nayo kazi. So nimejengwa pia na watu ambao wamekuwa kwenye industry kwa muda mrefu. I thank them. So 2016 ndo nilijua modeling na nilijua mimi ni nani, nataka kuwa kitu gani.
Okay. Jasinta, umekubaliana kabisa na muonekano wako. Yaani wewe hujaongeza chochote kile. Si mimi ninavyoona. Na nikikuwa na wazo umaarufu wako ungekuwa hata na tattoo fulani hivi kubwa sana sioni, lakini pia hujaongeza au umeshaongeza vingine kwa kupitia muonekano wako.
Sijawahi kuongeza chochote katika mwili wangu. I used to love tattoo kipindi niko mdogo. Nilikuwa naona kama ni kitu kizuri. Lakini the more navyozidi kukua naona kama tattoo is just ni mapambo which you can either do it or not do it. Unajua eh? Ni kama pia nywele. Mimi sipendi sana nywele. Mimi nikisukwa nalia. Kichwa changu hakiwezi kuhimili vishindo vya kusukwa. So I can't. Yeah, so hakuna kitu ambacho nimeongeza katika mwili wangu. Maybe labda kucha sometimes, neka tips which is nafanya na kuondoka. Lakini sina tattoo ya aina yoyote na sitegemei.
Okay, sawa. Hapo kichwani hujaipata dili ya matangazo yote ya nywele kwa sababu kwa muonekano wako uone kama wanashindwa kuja kufanya kazi na wewe?
Kwa sababu ya nywele zangu, eh? By the way, sija kutafuta kwa ajili ya tangazo la nywele.
Kwa sababu wanaona uko hivyo, yani wanaona kama ni mtu ambaye hapendi kuwa na nywele.
Lakini sasa mimi siko limited. Wakitaka kufanya kazi na mimi, mimi niko hivi. Ikitokea deal kesho wanataka ninyoe kipara. Sasa hivi nenda salon nanyoa kipara, my dear. Ikitokea kesho mtu anataka nitangaze sijui wig, navaa wig kwa sababu kichwa changu kizuri, navaa wig natangaza. Unless kwenye kusuka. Hapo ndo sijajua. Lakini very soon maybe nitaanza kusuka pia, lakini haitakaa muda mrefu.
Okay.
So mnakaribishwa watu wa nywele.
Sasa hebu niambie ni vipi ambavyo unaweza uka maintain status yako vile ulivyo. Yaani kwa muda mrefu tutegemea utafanya kazi kwa muda mrefu sana, uta maintain vipi? Kuna time utasikia utapata mtoto ama hauna plan na hizo mambo. Na uzee pia unakuja eh?
Yeah, actually huo ni ukweli, lakini mimi naweza nikasema kuna vitu ambavyo nishavifanya, sitegemei tena kuvifanya. Kuna watu ambao nishatamani kufanya nao kazi, tayari nishafanya nao kazi. You understand? Ngoja mfano wa kufanya music video. Music video nahisi nimetegemea, nasubiri kama watu wawili tu ikitokea nikifanya nao kazi.
Okay. Nani?
Mnigeria mmoja na Marekani mmoja, ikitokea nitakuwa mwisho wa kufanya mimi video.
Ni nani? Wataje wawili.
Wizkid and Chris Brown. I keep saying this, I think in every interview. Ni watu ambao natamani kufanya nao kazi. Ikitokea nikafanya kazi na Chris Brown, nani nitasubiri kufanya nani tena mwingine jamani? Nitakuwa nishamaliza. Nitakuwa nishamaliza. So yes, and then kwenye kuolewa, kuzaa and all that, of course vipo. Lakini mimi sasa, lakini ndoa, I feel like ndoa sio kitu ambacho ni cha kuharakisha. You have to find the right guy. Right guy, uwe na uhakika kwamba this the one. Umeelewa? Sasa hivi watu wanaolewa wiki hii, wiki ijayo wameshaachana. Au unaolewa na mtu kwa sababu tu ana pesa, you end up being mistreated. Kwa hiyo mimi nataka niolewe na mtu ambaye nimempenda mimi, amenipenda yeye, na kweli is for future, sio kwa muda mchache au kuolewa tu ili mradi nimeonekana nimeolewa. No.
Okay.
So nitazaa mtoto inshallah next year.
Yeah.
Inshallah mwaka ujao, natumai naweza nikazaa kabla ya kuolewa.
Okay.
Na nitazaa na mtu ambaye nimempenda, sizai tu na mtu yoyote. So yeah.
Jasinta ni wakishua.
Ni mimi nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Lakini sio actually sio maskini sana, lakini nimetokea katika familia ambayo sipati kile ninachokitaka kwa muda. Kwamba nataka sasa hivi kitu fulani napata on time. No. Nimetokea maisha ambayo subiri ikitokea tukapata hela tutakununua hicho kitu. Sio familia ya kununulia midoli, sio endesha gari, no. Tumekaa chini kwenye udongo, tunapambana na udongo wetu na mawe, that's it. So toka familia ya kawaida sana, and that's why I'm really focusing on making sure maisha ambayo nimekulia yabadilike.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna namna ambavyo unaamini kwamba wanawake nyinyi mnaoneana wivu kuna time fulani hivi eh?
Yes, every day.
Yeah, inasema eh.
Kuna watu, let me give an example. Kuna watu mimi kwa mfano ninaposema sifanyi video chini ya labda milioni 3, milioni 4. Kuna msichana mwenzangu ambaye anafanya kazi same kazi, baada ni support mimi kwamba okay, let's not do, tusifanye kazi kwa bei ndogo, tufanye kazi kwa bei hii ili tufanikiwe. I'm not saying that kwa sababu mimi tu nataka hivyo. Nataka pia wanawake wengine wabadilike, waache kujichukulia poa. Umeona? Najikuta nani? Mimi siwezi bana, mimi nitafanya 200,000. Ni upumbavu huo. Yaani akasema ni upumbavu. So kuoneana wivu kupo kutokana na kwamba labda mimi kama nilivyokuambia nimeanza kufanya kazi kwa 500,000, nikaenda kupanda 700,000, 800,000, milioni, milioni na kitu fulani, you understand? Kuna watu ambao nikifanya kazi nikilipa hiyo pesa ana mind like kwa nini anaipa kiasi fulani? Kwa nini mimi nipewe 30,000? It's like hujajua thamani yako. That's not my problem, that's your problem. Umeelewa vizuri? Hiyo ni tatizo lako wewe. Mimi kulipa milioni 3 mbele yako, umelipa 200,000 ni shida yako wewe, umeshinda kujitambua. Unataka kitu gani, unataka kufika sehemu gani? So ukishajiwekea misimamo yako, hakuna atakayevunja, wewe mwenyewe. Ukisema mimi sifanyi kazi chini ya milioni 1, hakuna atakayekuja kupiga kwamba lazima ufanye kazi kwa no. Kwa hiyo you don't have to hate someone kwa sababu anakuzidi kitu fulani. Na always mtu anayekuchukia ni mtu ambaye yuko chini yako, mtu ambaye anaona kabisa kwa nini wewe? Kwa nini sio mimi? You understand? Which is not good.
So tunafikia kule kwenye kubaniana sasa, ndio hivyo?
Jitambue. Yes. Mtu mwingine anaona kabisa unastahili kufanya kuwa sehemu fulani na kufanya kitu fulani, akasema yeye kwani hapana, mimi siwezi. Basi tumchukue huyu. Yeah, so it's not good. I think waamke, tupendane, tufike sehemu fulani. Mimi nikipata deal ambayo naona kabisa Mariam anafaa kuwekwa, I'll always pick her. Mimi sinaga roho mbaya. And trust me, ukiwa na roho nzuri lazima ufanikiwe.
Sema mamodo wengi inasemekana mnabaniana sana kule nje ya nchi yani. Kwenda mbali yani kama ukisikia kama Jasinta anahitajika hii unabana.
Thank you.
Si Flaviana Matata unabana.
So, unajua kwa nini inakuwa hivi? I think inakuwa hivi kwa sababu tangu nimezaliwa mpaka sasa hivi najua mamodo watatu tu Bongo. Flaviana, La Diva Million, Mariam Odemba. That's it. Haimaanishi kwamba hakuna modo wengine Tanzania, wamejaa.
Lakini nahisi, I'm sorry dada zangu, lakini nahisi kama wanaogopa sisi tukinyanyuka tukafika hiyo sehemu wameshafika wao, labda watafifia, which is not true. Mimi siamini kwamba akija mtu mwingine akafanya kazi anazofanya Flaviana, Flaviana atapotea. Hawezi kupotea hata siku moja. Flaviana ni Flaviana, hakuna Flaviana mwingine duniani, ni mmoja tu. Hakuna JP mwingine duniani, wewe tu. So if you feel like unaweza kumsaidia mtu akafika sehemu fulani, msaidie. Hauwezi, yani mimi eti nishinda, eti mimi niseme nishinde kumsaidia mtu kwa sababu akifanikiwa yeye mimi jina langu itafutika. Hakuna Jasinta Makwabe duniani, peke yangu nipo. So they have to wasaidie. Baadhi of course wameshaanza kutunyanyua, wanatusaidia, they're pushing us, lakini I think it should be wote, inabidi wote waamke sema tusaidie wadogo zetu wafike sehemu fulani ambayo tumeshafika sisi. You understand? Yeah, I think.
Napenda kujibu. Unajibu kinamna fulani hivi watu wanaelewa. Hivi nikichukua simu yako, nikiingia Instagram, nikazama kwenye DM pale, nitakuta maajabu mengi sana eh?
Hapana. By the way, DM yangu imejaa vibinti vyenye miaka 17, 18, 19, 20 ambavyo vinatamani kuwa kama mimi. I'm so happy by the way that something ambacho kinanifurahishaga mimi kila siku ni how I'm inspiring the young girls. Thank you. How I'm inspiring, nimekuwa inspiration kwa vijana wadogo. Kwa sababu siwezi kuwa inspiration kwa Rihanna, no. Rihanna ana inspire mimi, mimi na inspire vijana ambao wako chini yangu. Kwa hiyo DM wengi ni visichana vidogo vidogo ambavyo mimi na inspire. Nasema nilikuwa kama, how did you do it? I'm like, okay, hii level mimi na inspire mtu. Kwa hiyo I still have to push hard, ni focus more. So wengine of course wavulana hapa na pale of course.
Hapo penyewe sema umenidanganya sana.
Ni kawaida sasa.
Hao wasanii hawafiki hao.
Of course wapo, lakini wengi fanya kazi na wewe nikishaambia kiasi fulani wanakimbia.
Okay.
Yeah.
Hasa nani?
No, siwezi kumtaja. Wako wengi, wako wengi.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakupotezea muda sana? Yaani Jasinta ukikaa anasema, ah, hichi kitu kinanipotezea muda sana.
Kwa sababu napenda fashion, kila siku nikiamka asubuhi I have to make sure kuna design gani mpya imetokea. Mimi ni mtu ambaye kwenye simu yangu nimejaa screenshot za wasichana wamevaa kitu gani. Akia Mungu, mtu akiingia kwenye simu yangu, yani ni picha za wasichana wamevaa nguo tofauti tofauti. Because I told you I'm going to open my store very soon, fashion store. Kwa hiyo nataka nijifunze design tofauti tofauti, najifunza every day about fashion. So YouTube, kwa sababu pia I have a YouTube channel ambayo ni I have na subscribers wachache, lakini I love YouTube by the way. I'm a YouTuber, I love vlogging and all that, vitu vingi sana.
Okay.
So fashion ndio kinapotezea muda sana. Kupika pia, yeah.
Okay. Sawa. Unadhani tukitoa modeling watu wanakufuatia sana kwenye nini tukitoa modeling?
Sijajua. Sijajua, lakini wengi kwa sababu wamenitambua kupitia modeling, na hisi ndio kitu chao cha kwanza. Yes, maybe fashion, I don't know.
Okay.
How I dress, how I look. Nywele zangu pia, by the way, nimekuwa inspiration kwa mabinti wengi sasa hivi wananyoa sana.
Okay.
Sasa hivi most girls wananyoa sana, wanaweka bleach sana. I'm like, okay, okay. Lakini they can't say it, lakini na inspire sana. Cause nywele, fashion na modeling wote ninawa inspire sana. So I'm glad I do.
Okay. So tumepiga story nyingi sana. Hivi bana, tukichukua Jumatatu mpaka Jumapili. Mimi kikweli siipendi Jumatatu. Jasinta, wewe ipendi siku gani hapo?
Siku ambayo siipendi.
Nakujaga kujaga tu yani, hii imekaa ovyo sana.
Kwa kweli sina hasara na siku yoyote kati ya hizo siku 7 za wiki, lakini naweza nikasema labda siku ambayo naipenda zaidi, ambayo naweza nikasema labda ni Jumapili. Yes, Jumapili nahisi ni siku ambayo iko kwangu mimi, ni siku ambayo iko takatifu zaidi kwangu mimi, lakini I feel like ni siku ambayo labda unamkumbuka Mungu, you know, kabisa today Jumapili, leo ni siku Jumapili. Tunaomba Mungu kila siku. Mimi naomba Mungu kila nikiamka kabla sijalala, lakini Jumapili naiheshimu sana sana. Yes, so kuchukia siku maybe I don't know.
Okay.
Sijui.
Sawa. Hivi una kipi cha kuambia wale ambao hawakupendi?
Ambao hawanipendi, naweza nikasema wote ambao hawanipendi kwamba nawazidi. So cha kufanya ni kwamba wajaribu watafute jinsi ya kujisaidia wao wafike sehemu ambayo nimefika mimi, ili waache kunichukia.
Okay.
Kwa sababu kunichukia mimi hawatasaidia chochote kile. Mimi naendelea kukua every day, nakuwa nazidi kufanikiwa, so watanichukia zaidi. So the advice naweza nikasema ni kwamba watafute jinsi ya kufanikiwa wafike ambapo sema wao nimefika mimi, ili waache kunichukia.
Okay.
Yes, nawapenda sana by the way.
Okay. Sawa. Hivi ex wako unaongea naye?
Naongea na Actually, ex wangu ashafariki.
Okay.
Yeah. Ex wangu mwingine tunaongea lakini not every day.
Mwingine.
Yani hatuna beef, hatujaachana kiugomvi. We talk lakini eti tunapigana simu tunaongea nini? It's like hi hi fresh day basi, lakini eti no.
Haunaga zile kwamba yani kama tumeachana tusijuane, ugomvi nini zile?
Okay, ngoja nikwambie kitu kimoja, mpaka umefikia mtu mko naye kwenye mahusiano, mmefikia tu kwamba tusiongeleshane sijui nini, kwamba labda either alikucheat, yani mmeachana kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Kama alikusaliti au alifanya kitu ambacho mmeachana kwa ugomvi, utaongea naye kuhusu nini? Lakini kama mmeachana kwamba oh, fresh, unajua nini? Mimi naona kama mahusiano hayawezi kufika popote. Tuishi tu fresh kishikaji nini. Wewe endelea maisha yako, endelea maisha yangu. Fresh, mtu amekwambia, amekuwa open, amekufungukia, amekwambia ukweli. Sasa kwa nini umchukie?
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unaamini kabisa kwenye wallpaper za washikaji ama watoto wazuri pia wadada wameweka sana picha zako eh?
Watu mpaka wananichora. I swear to God, wamenitafuta kama watu kama watano sasa hivi.
Okay.
Nimechora sehemu, wana kabisa wananichora. Kuna mmoja nikutania live, nilimwona da free market. Kanichora kabisa, nikasema jamani, am I this important in this world? Oh my God.
Okay.
Yeah, watu wananipenda sana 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 sana.
Okay.
Especially boys and especially girls ambao wako chini, wana miaka ya chini yangu. Na wengine of course wanazidi umri lakini hawataonyesha, wana pride, lakini yeah, they do.
Okay. Sasa ngoja nikuongezee na hii nyingine. Kameramani wangu anaitwa Chidi Kavu. Huyo jamaa bana amekuweka kwenye wallpaper yake pale kwenye laptop pale. Yani yule jamaa si ashatoa sielewi.
Jamani, yuko wapi? Ningemhug.
Okay. Si ndio anashoot hapo sasa hivi.
Really?
Ushatoa au? Okay.
Bana, thank you.
So nilikuta pia na picha yake moja, picha kwako moja ameweka. Sio jamaa alikuwa na shida gani naye. Sisi tutapiga naye.
Jamani, nakupenda. Thank you. I swear, thank you.
So tunamaliza bana. Waambie mashabiki zako wategemee nini pia.
Kama nilivyosema, nina deal na mifugo sasa hivi. Kwa hiyo kama una bucha, kwa wale ambao mnaoa mnatoaga mahari za ng'ombe, jamani msisahau kuni contact. And then I'm opening my fashion store very soon. Kwa wadada wote na wakaka wote ambao mnapenda wasichana wenu, mje mwanunulie mabinti zenu, wasichana wenu nguo nzuri. Very soon nitakuwa na shona na nitakuwa na nguo za kununua na kuuza. So karibuni sana. Inshallah ikiwezekana, ikishafanikiwa, ikishapita hii nitafungua pia makeup studio. Inshallah ikitokea, ikifanikiwa pia nita open a restaurant. So ni vitu vingi vinakuja, lakini inshallah.
Okay. Hivi niambie siri ya urembo ni nini? Kuonekana mrembo kila wakati. Tunafanya nini? Unafanya mazoezi sana, unakula vyakula vya maana sana.
I think kuna watu ambao ni warembo tu naturally, ni wazuri, yani ni wazuri tu, yani ndio umeumbwa hivyo, Mungu ameshaumba hivyo. Lakini kuna kujiamini ndio urembo pekee. When you believe in yourself, self confidence. Ukishajiamini hata waambie kitu gani. Yani you are so beautiful.
Okay.
Ukishajiamini, ukijipenda, huo ndio urembo pekee. Mpaka makeup kufanyaje hivi kisha tu watu unarudi kawaida. So if you believe in yourself, confident enough, you love yourself, wewe ni mrembo.
Okay.
Yeah, and you're working hard. Haudipendi wanaume, you're working hard, you're working hard.
Hautumiki sana.
Hautumiki. Naomba mniache.
Okay. Sasa hivi ushawahi kuanza kuweka wazi kabila lako tujue ama we?
Yeah. Nasema kila siku mimi ni Muhaya, very proud. Muhaya kutoka Bukoba huko Muleba. Muleba huko Bukoba Kagera. I'm a Haya, very proud Haya kwa kweli.
Okay. So.
Shomile.
Sawa. Shomile ndo?
Shomile ni, yani tumesoma sana. Wahaya ndio wana degree, masters, PhD.
Okay.
For real.
Pengine pia.
Yeah.
So bana, umeenjoy vizuri kabisa WCW. Mimi niite Mchizi Kichizi. Kwenye Instagram page yangu utapatikana kama JP_Mchizi Kichizi. Lakini pia endelea kutupa nafasi Dozen Selection, kutufollow kupitia Instagram page yetu kama Dozen Selection pia, pamoja na YouTube pia kama Dozen Selection. Fanya hivyo utakuwa umetisha kinoma sana.